Kwanza tunawaona watu wanaitwa makutano katika sura ya 19 ya kitabu cha Mathayo na mstari ule wa kwanza na kuendelea. Kuna watu tunawaona wanaitwa makutano. Hawa makutano walimfuata Bwana, walimfuata Bwana. Katika sura ya 19, sura ya 19 na mstari ule wa kwanza. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu tamwacha babaye na mamaye, taambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, wanadamu asiwaunganishe, asiwatenganishe. Akamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaona mwingine akaoa mwingine, azini, naye amwoe yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Sasa nilichokitaka ni mstari wa pili. Mstari wa pili. Makutano mengi yakamfuata, akawaponya huko. Alipokuwa ng'ambo ya Yordani, hao makutano walimfuata pamoja na Mafarisayo. Walifuata. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa ni wabobevu katika masuala ya kisheria. Masuala ya kisheria, mambo ya Torati hayo, walikuwa ni watu wabobevu sana. Wao walikuwa huko. Watu wengi, maelfu kwa maelfu walimfuata Yesu. Jamani, amina. Lakini ukisoma katika sura ya 6 ya kitabu cha Yohana, nataka tujifunze hivyo na maandiko hayo yasikupite. Katika sura ya 6 kitabu cha Yohana, mstari ule wa 66, tuanze mstari wa 64. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Jamani, amen. Hao makutano tunaowaona waliomfuata Yesu, kwa sababu ya mambo ambayo walitakiwa waishi, na walitakiwa waishi kwa imani, na kwa sababu Yesu alijua mawazo yao tangu mwanzo, miongoni mwao ni nani anayeamini na ni nani asiyeamini, pamoja na kwamba wote ni makutano wamemfuata, wako pamoja, wanafurahi, wanashangilia, lakini Yesu alijua mioyo yao, nani mwenye kuamini kweli na nani asiyeamini kweli, nani aliyeamua kuyatoa maisha yake kwa Yesu na nani ambaye hajaamua kuyatoa, ambaye anafuata tu. Sasa Yesu akawaambia, Hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa, amepata kibali, amepata neema ya kuja kwangu. Lakini kwa sababu ya hayo yote watu kutokuamini, na kwa sababu ya Yesu kueleza maneno hayo ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuja kwa Bwana isipokuwa amepewa neema, amepewa kibali na Mungu. Kwa ajili ya maneno hayo, wengi miongoni mwao wakarejea nyuma, wasiandamane pamoja na Yesu. Kwa nini? Unajua, kwa sababu Yesu aliwaeleza uhalisia wa maisha yao na namna inavyotakiwa kuishi. Walipoona kama ile namna Yesu anavyowaelekeza ni ngumu, kila mmoja akaanza kurudisha mguu wake nyuma, akasema hatuwezi kuandamana pamoja na mtu huyu. Kwa hivyo kundi la kwanza tunaliona ni makutano, na hao makutano waliomfuata, mchujo uliendelea, wakarudi nyuma. Kundi la pili linapatikana katika kitabu cha Luka sura ya kwanza, sura ya 10. Kitabu cha Luka sura ya 10. Sasa nilifikiri wasomaji wa Biblia tukisema tu kitabu wameshafika. Sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, ambapo hapa tunakuta kundi la pili kutoka kwenye yale makutano ya maelfu ya watu wanapatikana watu 70. Sura ya 10. Baada ya hayo Yesu Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili. Ni mchujo huo umeshafanyika tayari, kutoka kwenye makutano kwenda kwenye watu 70. Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Lakini anawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa sababu hiyo muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hilo ni kundi la pili, ni mchujo unaendelea. Kundi la tatu tunalipata katika kitabu cha Luka sura ya 6, ambalo kundi la tatu walipatikana watu 12 kutoka tena kwenye wale watu 70 wakapatikana watu 12. Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kutoka kwenye wale watu 70 alichagua watu 12. Bado kuna kitu kinatafutwa. Mtu anayetafutwa ni mtu mwaminifu tu basi. Ni mtu mwaminifu ndio mtu anayetafutwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko kwenye utangulizi. Kundi la 4 walipatikana watu watatu tu kutoka watu 12. Walipatikana watu watatu tu kutoka watu 12. Mathayo 17 na mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo.
Nasema na baada ya siku 6 Yesu.
Baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yohana na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu mlima mrefu faraghani. Kuna vitu unaposoma Biblia lazima ujifunze kwa nini? Kwa nini? Kutoka makutano kwenda watu 70, kutoka watu 70 kwenda watu 12, kutoka watu 12 kwenda watu watatu. Anaendelea, Yesu akaendelea kufanya mchujo kwenye hao watu 12, Kuna watu anaowatafuta wa kipekee. Wakati mchujo wake unaendelea, akawaona watu watatu wanafaa wawe tofauti na watu wengine. Akawachukua hao, akaenda nao faraghani. Angalia hiyo faragha ya Mungu na watu watatu. Kuna nini hapo? Walipokuwa pale mlimani sasa, Biblia inasema Yesu akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Sasa wakati amegeuka sura yake imekuwa ya utukufu, wakatokea Musa na Eliya wakazungumza naye. Watu 70 hawajamuona Musa na Eliya na hawajaona ule utukufu. Watu 12 hawajamuona Musa na Eliya na hawajaona ule utukufu. Kuna mambo ya sirini ambayo Mungu huyaweka kwa watu maalum, ambao hawa ni watu waaminifu na ndio Mungu anaowatafuta. Sasa Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, yaani tuendelee kuwepo tu hapa. Mwanaume ameufurahia ule utukufu, yale maisha ya muda mfupi pale mlimani faraghani ameyafurahia, kwamba Bwana, ni vizuri maisha yetu ya haya yaendelee. Naona kama inapendeza tuendelee tu kuishi hapa hivi. Kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Haya yote Yesu anazungumza na watu watatu, wako njiani wanarudi kutoka mlimani, wamejaa utukufu wa Bwana, uwepo wa Mungu uko ndani yao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana uturehemu mwanangu, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Watu ambao wataishi kwenye hiyo kazi. Jamani, amina. Ndio maana ametoka kwa makutano kuja kwa watu 70, na anatoka kwa watu 70 kuja kwa watu 12, na anatoka kwa watu 12 kuja kwa watu watatu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa hawa watu watatu walipata zawadi ya hati ya kumiliki kibali cha Mungu. Jamani, amina. Walipata hati ya kibali cha Mungu kwenye maisha yao. Walionekana kuwa watu tofauti kwa tabia, kwa mwenendo, kwa imani yao. Kwa imani yao. Unaona, Petro kiwango cha imani alichokuwa nacho kilimfanya atembee juu ya maji kama Yesu. Na pamoja na changamoto zake nyingine, lakini Yesu aliona ya kwamba hiki ni kifaa. Maadamu kwa muda huu mfupi ameweza kuamini kwa kiwango hiki, Na Yesu hali akichua mioyo yao, amechua moyo huu unao madhaifu yake ya kibinafsi, jinsi ya kupokea kibali. Sababu tulikuwa kwenye utangulizi, sasa twende kwenye ujumbe wenyewe. Jinsi ya kupokea kibali cha Mungu na kuwa mtu wa tofauti katika maisha. Jambo la kwanza, tafuta mema kwa ajili ya wengine. Tafuta mema kwa ajili ya wengine. Tafuta mema kwa ajili ya wengine. Katika kitabu cha Luka sura ya 6 ile, Luka sura ya 6 na mstari wa 27 na 28. Japo hayazuiliki, walipokuwa sasa wakirudi kutoka vitani, kelele za shangwe na furaha, watu wanaimba, Daudi, Sauli. Watu wakaona tofauti sasa. Sauli akapata changamoto kidogo. Lakini yeye Daudi aliyoyafanya alifanya kwa ajili ya utukufu wa Waisraeli. Sasa lazima tujifunze kwamba ili kupata kibali cha Mungu sio kitu rahisi. Lazima wewe uyatengeneze mazingira ya ndani ya moyo wako. Namna gani moyo wako una shauku na mambo ya ufalme wa Mungu, ili Mungu aangalie moyo wako aone. Mungu angalie moyo wako aone. Sasa wengi waliomfuata Yesu ilikuwa kwa ajili ya kubarikiwa tu, na kubarikiwa kwao kulikuwa kubarikiwa kwa kibinafsi. Yaani wao walimfuata, walimfurahia ili wafanikiwe, ili wabarikiwe, lakini kila mtu abarikiwe, afanikiwe kwa namna ya kibinafsi, na hawakuwa na shauku ya kuwa washindi katika mambo ya ufalme wa Mungu. Walichokitafuta, walichokifuata kwa Yesu ni kuponywa, ni kubarikiwa, ni mambo yao yaende, wafanikiwe kwenye kazi zao, wamuone Bwana, kwenye mambo yao wamuone Mungu. Lakini hawakuwa na shauku kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na hawakuwa na shauku ya kupata ushindi wa mambo ya kiimani. Wao walimfuata Yesu, walikuwa wanamshangilia Yesu, wanamfurahia ili kupata baraka na mafanikio ya kibinafsi. Na ndio maana sasa wengi walishindwa kuendelea mbele, wakarudi. Wakarudi. Ikikosekana shauku, malengo, makusudi ya maisha ya mtu katika ufalme wa Mungu, ndio ile sasa utakuta mtu akikwazwa kidogo, manunguniko. Akikutana jaribu kidogo, anaanguka. Akikutana jaribu kidogo, anashindwa kusonga mbele, anarudi nyuma. Yaani fulani, yaani fulani, yaani mimi, yaani mimi. Maswala ya kibinafsi. Yaani badala ya kufanya utetezi wa kiimani, anafanya utetezi wa kibinafsi. Kibali cha Mungu, uwe na hati ya kibali. Unajua, unapotembea na hati ya kibali, mahali popote unapopita, ile hati inakutambulisha. Sasa ile hati ninayoizungumzia mimi ni yale mafuta, ule muonekano, ule mvuto wa uwepo wa Mungu ulioubeba, unatembea nao. Hautembei na maadui zako moyoni, hautembei na maadui zako kifuani, unatembea na Mungu. Mungu unayetembea naye mahali popote unapopita, watu wakikutazama wanaona ule utukufu wa Bwana.
Wanaona mafuta. Yale mafuta ya Mungu yaliyoko ndani yako ndio hiyo hati ya kukubalika. Yakiondoka yale mafuta, watu wote wanakukataa. Watu wote wanakukataa, walio wema na walio wabaya. Wakikutazama hawakuelewi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu muhimu kimeondoka. Kwa hivyo lazima ujitahidi kushinda kipimo cha Mungu. Ninapozungumzia kushinda kipimo cha Mungu, manake Mungu huwa anawapima watu. Na Mungu anakupima kama je, utafaa katika ule mchujo anaofanya, akulete kutoka 70 kwenda 12, akulete kwenye 12 kwenda kwenye watatu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa Gideon amlazimu Mungu afanye mchujo, akiangalia kama kuna kundi la watu wengi ambao watakuwa sababu ya Mungu asiinuliwe, basi Mungu anatengeneza mchujo, anaweka pembeni na anainua watu wachache ambao wanaona mioyo yao imebeba hatima yao kwa ajili ya umilele, ili hao waweze kusababisha utukufu wa Mungu uonekane. Na ndiyo maana Mungu aliweza kumtumia Daudi. Unaweza ukafikiri yale mazingira ambayo Mungu aliyatengeneza kwa Daudi mwenye umri mdogo, asiyekuwa na elimu yoyote, kaka zake wako pale ni majemadari wa kivita, lakini wameogopa maadui zao. Lakini anakuja kijana mdogo ambaye amebeba shauku ya Mungu na amebeba hatima ya mambo ya ufalme wa mbinguni. Anaangalia mazingira, anasema hapana, haiwezekani. Mungu wetu adharauliwe, lazima Mungu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu akaliweka jeshi la Israeli pembeni. Mungu akaweka kaka zake Daudi majemedari wa vita pembeni. Bwana akamtumia Daudi kijana mdogo, akazitumia silaha za rohoni, akasema ni mimi ninakujia tu kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima aibu ya Israeli ipotee na uje utukufu wa Israeli na Mungu wao. Najaribu kuangalia hayo mazingira. Huenda wewe Mungu anataka kukutumia, ndio maana ameyaleta maneno haya asubuhi ya leo. Lazima ujipime moyo wako, una mahusiano kiwango gani na Mungu? Shauku ulio nayo, mitazamo ulio nayo katika ufalme wa Mungu. Nikutie moyo kwamba kama moyo wako ukiutazamisha kwa Bwana, moyo wako ukamtazama Mungu, moyo wako ukatazama kazi, moyo wako ukatamani kuona heshima ya Mungu inatokea maishani mwako, kuona kazi ya Mungu inaleta heshima kwenye ufalme wa Mungu, kuona kazi ya Mungu inaleta heshima kwa wanadamu, kuona kazi ya Mungu inakuwa ni heshima kwa jamii inayokuzunguka. Shauku yako ikiwa ni hiyo, Mungu atatengeneza mazingira ya kuleta kibali kwako na Mungu akutumie. Simama kwa uaminifu kwenye nafasi ulionayo, mahali Mungu alipokuweka, itumie nafasi hiyo kwa uaminifu, ili Bwana aone shauku ya moyo wako na aone kiwango cha moyo wako ili akutumie. Haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi maisha ulionayo, haijalishi hali ya uchumi ulionayo, haijalishi familia ulionayo, haijalishi jamii ulionayo, haijalishi ndugu ulionao, haijalishi chochote kinachokuzunguka, Bwana akiwa pamoja na wewe, utukufu wake utaonekana kwako. Asubuhi ya leo ni ya pekee. Baba, asante kwa sababu umenena na roho zetu, umenena na maisha yetu, umenena Bwana asubuhi ya leo.
Basi tumeyasikia maneno yako Bwana, tupe kila mmoja kujitafakarisha maneno haya ambayo Bwana umesema nasi tena asubuhi ya leo. Sante kwa makusudi yako yaliyo makamilifu. Sante Bwana kwa mapenzi yako yaliyo makamilifu Baba katika maisha yetu. Asubuhi ya leo ninasema ni wewe unaweza kutusaidia kwa jina la Yesu. Mawazo potofu na yakataa katika jina la Yesu, na yapinga na yaseta kuzimu kwa jina la Yesu. Mitazamo mibaya ya kupandikizwa na adui ninaing'oa kwa moja. Kwa uaminifu wa moyo wake msaidie. E Bwana, najua ya kwamba nyakati tulizo nazo ni za hatari. Katika jina la Yesu Kristo, ziko njia mbalimbali za kupotosha mawazo na mitazamo iliyo mema ya watu wako Bwana, ikiwemo mitazamo ya kishirikina, uchawi, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaiondosha kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo ambayo imeleta ushindi wa ondoleo la dhambi za ulimwengu kwa wanaokuamini katika jina la Yesu Kristo. Naomba utukufu wako Bwana wafunike watu wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa uaminifu wako. Majira haya ninakubariki Mungu kwa ajili ya watu hawa, na waombea, akiwepo aliyepoteza amani, amani yake irejeshwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Akiwepo aliyepoteza furaha ya afya katika jina la Yesu Kristo, furaha irejee kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Aliyepoteza furaha kwa ajili ya mafanikio, baraka, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya uchumi, furaha yake irejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Aliyepoteza furaha yake kwa ajili ya utumishi na huduma, Bwana ninaomba Roho Mtakatifu agawaye vipawa akaachilie kwa upya faraja na furaha mpya tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu tusaidie, tupe neema ya kushinda na zaidi ya kushinda. Tupe neema ya kuona umuhimu wa kupambana na kusababisha utukufu tokee katika ufalme wako katika jina la Yesu. Na kila mmoja katika sehemu yake Bwana ukamsaidie kwa uimara wake akalete utukufu, ili Mungu uinuliwe na utukuzwe katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Naomba tujalie neema sote kwa ajili ya ibada ya jioni. Utukufu wako Baba ukaje pamoja na sisi sote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namwachilie kila mmoja mikononi mwako Mungu, akawe chachu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Maisha yake yakawe na mvuto, wengi wakujue, wakutukuze, wakujilie kupitia maisha yake yenye kibali cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante, umesikia na utatenda. Na wabariki sasa watu wako Mungu, kwa ajili ya sadaka hii, kwa ajili ya kusaidia matibabu ya askofu wetu mkuu. Mtumishi wako tunaamini ya kwamba Mungu unamtetea na unamtia nguvu na afya yake inaimarika katika jina la Yesu. Wabarikiwe hawa kwa ajili ya utukufu wako, ukatende mema Mungu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Nimeomba haya yote na kuamini, amen.